Leo tutazungumzia kuhusu kitu ambacho ulimwenguni kote kimejulikana kama miradi mbegu. Wengine huita matendo ya upendo. Wengine huita majina tofauti, lakini kimsingi yana maana sawa. Na ninachotaka kufanya mwanzoni kabisa tukiwa pamoja ni kuwaruhusu watu kuangalia video ya mfano wa mradi mbegu uliofanywa na wanawake 7 katika kikundi kidogo cha kanisa huko Kampala, ambacho kiliamua kumsikiliza Mungu na kumwomba kile anachowataka wafanye ili kuonyesha upendo wa Mungu katika jamii yao, mji mkuu wa nchi hiyo. Na waliamua kufanya jambo la kushangaza kidogo kwa kuandaa siku ya kupongeza polisi. Unawapongeza polisi huko Kampala? Kama umewahi kufika kule, hususan kipindi hiki, polisi wanajulikana kama wala rushwa. Mara nyingi watakuomba rushwa wakikukamata. Walikuwa hawakuwa watu ambao wanastahili kupongezwa. Lakini wanawake hawa walimwendea kapteni wa idara ya polisi na kusema, tungependa kuwapongeza polisi wa jiji letu. Akawauliza, mnataka kufanya nini? Wakajibu, ndio, tunataka kuwaonyesha polisi wa jiji letu kwamba tunawathamini. Basi akasema sawa. Wanawake hawa 7 wakaingia kazini na wakaunda ukumbi mkubwa sana. Walialika bendi ya polisi kuja kutumbuiza, wakaalika kwaya ya kanisa lao kuja kuimba wimbo maalumu. Na nataka wote muone kilichotokea. Tuangalie.
Kampala, Uganda ni kama miji mingine Afrika Mashariki. Lina watu wengi na rasilimali chache sana kwa serikali kutoa huduma stahiki. Jeshi la polisi halina silaha za kutosha na wanapata malipo duni na mara nyingi hawathaminiwi. Kama ilivyo katika miji mingine ulimwenguni, polisi ni marafiki wakati tu wanahitaji msaada au ulinzi. Wakati mwingine wanatazamwa kama waonevu au wakandamizaji, bila kujali jinsi gani wanafanya kazi yao. Kwa sababu ya mambo haya, jeshi la polisi la Kampala lilikuwa na morali ndogo. Kwa kawaida waliliona tatizo lakini hawakujua suluhisho. Kanisa la Kipentekoste Kampala lina waumini 7500 likiwa na jumla ya ibada 4 kila Jumapili. Huku jiji likikabiliwa na uhaba, kanisa limebarikiwa rasilimali nyingi na watu wenye vipaji na wenye utayari wa kusaidia. Moja ya makanisa hayo yenye vikundi 6000 vya seli walitambua morali ya chini kwenye jeshi la polisi na kuamua kuwapongeza polisi kwa kazi waliokuwa wakifanya katika jimbo hilo na wakazi wake. Wakiungana kwa pamoja kwenye kikundi kiitwacho Harmony, wanawake hawa 7 walipanga tukio hilo kuwa la siku nzima ambalo lingeheshimu na kutambua jeshi zima la polisi la Kampala.
Harmony pamoja na KPC walitambua kwamba wanaweza kuja na kufanya jambo fulani katika jamii, kuwafikia polisi. Sio tu kwa ushauri, lakini kujaribu kuvunja ukuta kati ya polisi na jamii. Kwa hivyo tuliamua kufanya hili tukihamasisha jamii ijitokeze na kupata watu wa kudumu kutoka kwenye jamii, watu wenye ushuhuda wa kweli juu ya polisi. Waje na kuwapongeza polisi. Ndiyo, tunawaamini, tunawatia moyo, tunawathamini na kutambua kazi mnayoifanya. Tunajua kwamba mnaweza kufanya kazi nzuri zaidi. Kama tulivyoona kwenye masomo mengine, hawa waliona njia nzuri kufikisha upendo wa Kristo kwa watu ili wauone jinsi tunavyoishi, bila kuanza kwa kuwahubiria kwanza. Mawazo yote, maelezo na hotuba zote zilizotolewa zilituonyesha dhahiri kwamba wameipokea kama ambavyo tulivyotaka waipokee.
Siku ya kuwapongeza polisi ilianza kwa shamra shamra ya bendi kuwakaribisha polisi na raia kwenye sherehe hizo katikati mwa jiji. Wimbo maalum.
Wamma twandibadde n'eddembe lyaffe bannange. Aha, twandibadde n'eddembe lyaffe ffenna. Bannange twandibadde n'eddembe lyaffe.
Bila shaka naweza kuongeza kitu.
Waziri wa fedha wa Uganda na balozi wa Marekani wanawapongeza kwa vitendo vya kujitolea kwa wakazi wa Kampala.
Kipengele cha kwanza cha utawala wa sheria katika nchi yoyote ni jeshi la polisi.
Meya alitoa shukrani zake kwa kazi ngumu wanaoifanya jeshi la polisi, pia kupinga rushwa na kuthibitisha thamani na hadhi ya jeshi la polisi. Hatimaye mkuu wa jeshi la polisi naye akazungumza.
Hamjui ni kiasi gani uwepo wenu hapa umekuwa faraja kwenye mioyo ya maafisa hawa. Hamjui ni kiasi gani nguvu mpya mmeiweka kwenye mioyo, akili na miili ya maafisa hawa hapa nje. Tutakuja kuona wengi wetu tukifanya kazi kwa bidii, tukijua kumbe huku uraiani kuna watu wanaothamini kile tunachokifanya.
Baadaye jioni, chakula maalum cha jioni kwa jeshi la polisi kiliandaliwa ili kuzidi kuwatambua, kuwatia moyo na kuwapa changamoto maafisa juu ya umuhimu wa kazi yao. Kisha Evan Macklin kutoka Johannesburg, jeshi la polisi la Afrika Kusini, alizungumza kuhusu athari za kushirikiana na polisi na kanisa lilifanya maombi ili uhalifu upungue. Leo hii jeshi la polisi la Kampala linafahamu kwamba wakazi wao wanaowalinda wanathamini na wanatambua mchango wao katika jiji hili. Kwa umuhimu wake, wakazi wa Kampala wana heshima mpya kwa polisi wao.
Leo ilikuwa siku muhimu sana kwa sababu kwa mara ya kwanza tumegundua kwamba kuna mtu ndani ya jamii yetu ambaye anajali sana polisi na yuko tayari kutupongeza. Na hii imetupa motisha na ari ya kufanya kazi kwa bidii zaidi kuliko hata hapo awali. Na sasa tumetambua kwamba tuna ushirikiano wa kupambana na uhalifu. Kwa hiyo hii itatusaidia kuwa karibu zaidi na wananchi ili tuweze kuungana kwa pamoja kudhibiti uhalifu.
Ndiyo, nilijisikia vizuri. Nilihisi juhudi zangu zinathaminiwa na umma na umma wenyewe. Nina deni kubwa sana kwa umma. Nitawatumikia kwa bidii zaidi kwa sababu wanathamini kile tunachokifanya. Kwa hiyo tunapaswa kukifanya kama wanavyotarajia kutoka kwetu.
Mungu alitembea Kampala siku hiyo. Jeshi la polisi liliona, kusanyiko la kanisa liliona, jamii pia iliona. Mungu alifanya kazi kupitia wanawake 7 waliojaliwa maono ya kile ambacho wangeweza kufanya na jinsi wangeweza kuonyesha upendo wake kwa ulimwengu.
Umeona nini? Au umeona tabasamu zilizotawala kwenye sura za polisi? Hata wao wenyewe hawaamini kilichotokea. Na kwenye ushuhuda wa baadhi ya viongozi wa jiji ulisema kwamba hilo lilikuwa ni athari chanya kwao. Lakini kilichoendelea baada ya hapo kinafurahisha zaidi hapo awali kabisa. Kwani baada ya haya kutokea, polisi walitembelea kanisa hili na kusema, mnaweza kuandaa semina au mafundisho kuhusu maadili kwa ajili ya polisi wetu. Au ni polisi wanaiomba jamii kuu kutoa mafunzo kwa askari wake. Kisha baadaye hilo liliendelea hadi kwenye ushauri wa familia kwa askari wa jeshi la polisi, na matokeo ya jambo hilo, mradi mmoja mdogo ulianza mwingine, Sasa ukiangalia mradi huu unachokiona ni kamwe hatuwezi kufanya hivyo. Nachoweza kuambia ni kwamba wanawake hawa saba hawakufikiri kama ungeweza kirahisi. Lakini walipoanza kufikiria na kupanga, Mungu aliweka mambo mahali pake. Muda mwingine miradi mbegu mingine, na utaona baadaye, ni midogo sana. Lakini muda mwingine miradi hiyo inakuwa kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo tunapoanza somo letu la miradi mbegu, ninachotaka kufanya ni kuangalia tu baadhi ya maandiko kwenye Biblia juu ya mbegu na kuona kile tunachoweza kufanya kutoka kwenye maandiko hayo. Tunaangalia maandiko matano. Maandiko haya matano ni baadhi ya maandiko muhimu kwenye muktadha wa maeneo tunayojishughulisha na kilimo kipindi ambacho Biblia iliandikwa, yanayoongelea mbegu, na kuna masomo ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa kila moja ya maandiko haya. Andiko la kwanza, Mathayo 12 mstari wa 24, Yesu anatabiri kifo chake. Anasema, mbegu isipoanguka katika udongo na kufa haitazaa matunda. Na kanuni tunayoiona hapa ni kwamba tunda linahitaji kujidhabihu. Matunda ya wokovu wetu. Wokovu wetu ni matunda, lakini ulikuja kutokana na dhabihu ya maisha ya Yesu. Wakati fulani ninapotazama maelfu ya miradi mbegu ninayoijua ambayo imetekelezwa ulimwenguni kote, inaonekana kama jinsi dhabihu inavyokuwa kubwa. Kujidhabihu maana yake ni kuacha kitu ambacho ungekitumia wewe mwenyewe na badala yake unakitumia kwa ajili ya manufaa ya wengine. Andiko la pili, Mathayo 13, mfano wa mbegu ya haradali. Somo tunaloweza kujifunza hapa ni kwamba hakuna jambo dogo au lisilo na maana kumpa Mungu ili apate kulitumia au kuzidisha na kuzaa matunda. Andiko la tatu, Yohana 4 mstari wa 37 mpaka 38. Yesu anazungumza juu ya yule apandaye na yule avunaye. Lipi funzo? Funzo moja kutoka kwa hilo ni kwamba kila kazi ni muhimu. Ni rahisi kuvuna. Ninapenda kutumia kielelezo au swali la nini kingetokea ikiwa Mungu angekuita uende katika kabila ambalo halijafikiwa na Injili na kuwa mashahidi wa upendo wa Mungu katika kabila hilo na kufanya kazi kwa miaka mingi ukionyesha, kutangaza na kuhubiri upendo wa Mungu. Kisha mishonari mwingine au dhehebu tofauti mahala hapo, na ghafla Roho Mtakatifu akaanza kufanya kazi na bidii yako yote ikavunwa na mtu mwingine. Hiyo itakuwa sawa kwako? Kweli, kama mwanadamu, hakika hilo huwa gumu. Lakini Yesu anachotufundisha hapa ni kwamba haijalishi nani apandaye au avunaye, cha muhimu ni kwamba sisi ni watiifu kwa kazi ambayo Mungu ametutuma. Kwa hiyo, hiyo ni kanuni muhimu sana kutoka kwenye mbegu. Andiko lingine ni Wakorintho wa kwanza sura ya 3, ambapo Paulo anasema Mungu ndiye asababishaye mbegu kukua. Haijalishi nini tunapanda au nini tunavuna, hatuwezi kuchukua utukufu, kwani kile tunachofanya ni kutoa kile tulichopewa na Mungu, na yeye ndiye anayesababisha kikue. Andiko la mwisho, Wakorintho wa pili sura ya 9, ni kupanda kwa ukarimu. Somo gani tunajifunza hapa? Kadri tunavyokuwa wakarimu, ndivyo tunajitolea zaidi kudhihirisha upendo wa Mungu, na ndiyo Mungu anavyopewa utukufu. Ukarimu wetu umletea Mungu utukufu. Kwa hiyo ukarimu wetu umletea Mungu utukufu. Hizi ni baadhi tu ya kanuni rahisi sana lakini muhimu sana kwenye miradi mbegu. Ningependa tuangalie kama inawezekana zaidi kuhusu yapi ni malengo ya mradi mbegu. Kuna madhumuni mawili ya msingi. Moja ni kusaidia kanisa.
Kanisa la mahala pamoja. Kuanza kuonyesha upendo wa Mungu. Kumbuka neno kuanza limepigiwa mstari hapa, kwa sababu mara nyingi miradi mbegu ni midogo. Hatuoni muendelezo wa miradi mbegu hiyo, na wakati mwingine tunaona. Lakini njia ya kuanza kuonyesha upendo wa Mungu kwa watu walio nje ya kanisa, unajua, ni muhimu kuanza kidogo kidogo. Mimi na mjukuu wangu mwishoni mwa mwaka huu tunapanga kwenda Uhispania kufanya matembezi pamoja ya maili 100. Tulianza kufanya matembezi ya pamoja alipokuwa mtoto mdogo tu, takriban miaka 3-4. Na zamani nilikuwa napenda sana kupanda milima, bado napenda mpaka sasa, ingawa sina uwezo wa kupanda kama zamani. Na mjukuu wangu Christian, nilipokuwa namwambia kupanda mlima pamoja nami alipokuwa na umri wa miaka 3, na angesema, "Naam babu, twende." Kisha tukajaribu kupanda mlima. Alikuwa tayari kujiumiza mwenyewe. Alichunika magoti yake. Siku nyingine nikamwambia kwenda kupanda milima, aligoma akisema, "Hapana babu, sitaki kufanya hivyo," kwa sababu anakumbuka kwamba alijaribu kwenda nami hapo awali na kuishia vizuri. Kwa hiyo miradi mbegu ni kwa ajili ya makanisa ya mahala pamoja kuwa na nyenzo rahisi ili waweze kuanza mchakato huu wa kuonyesha upendo wa Mungu kwa jamii yao. Na hutaki kuanza na kitu kikubwa, kwani unaweza usifanikishe kama unavyotaka. Unatakiwa kuanza na kitu chepesi iwe rahisi kufanikisha, ili kusudi na baada ya mafanikio hayo watakaofuata ndipo watakapoanza kutekeleza miradi mikubwa zaidi. Kwa hiyo kusudi la kwanza ni kulipatia kanisa nyenzo ndogo nyepesi yenye ufanisi ambayo unaweza kutumia ili kuanza kuonyesha upendo wa Mungu nje ya kanisa. Na sababu ya pili ni kuyawezesha makanisa ya kawaida kuwa wahubiri wa Injili kwa matendo, si kwa maneno tu, bali kwa kudhihirisha upendo wa Mungu kwa watu kwenye jamii. Ninataka kuwapa maana ya miradi mbegu. Hebu tuangalie pamoja kwanza, tuangalie kwa umakini, kwani nitakutaka ukariri mambo haya. Yepi malengo, ipi maana, zipi ni sifa na kadhalika. Naam. Hebu tuanze na maana. Maana yake ni hii: mradi mbegu ni huduma ndogo ya muda mfupi inayofanywa na Wakristo kwa kutumia rasilimali za ndani ili kuonyesha upendo wa Mungu kwa watu walio nje ya kanisa. Kuna sehemu nne katika hilo. Utaona katika mchoro kwa kuna sehemu nne zikifanya kazi pamoja. Mradi mbegu pia huduma tu ya kiroho ya muda mfupi inayofanywa na kanisa la kawaida kwa rasilimali za kawaida kudhihirisha upendo wa Mungu kwa watu nje ya kanisa. Hiyo ndiyo maana. Sasa hebu tuendelee. Kuna faida tatu, zinaweza kuwepo nyingine, lakini kuna faida kuu tatu za mradi mbegu. Faida ya kwanza ni uinjilisti jumuishi. Sawa. Jambo la muhimu kukumbuka ni kwamba hatufanyi mradi mbegu ili kuona uinjilishaji kamilifu. Hayo ni matokeo ya asili ya udhihirisho wa upendo wa Mungu. Watu wanapoguswa na Yesu kupitia watumishi wake, kupitia waumini kanisani, wanaguswa na upendo wa Bwana, na hilo huathiri, na watu wanaletwa kwa Yesu. Napokea barua pepe mara zote ni maombi kote zikieleza athari za miradi mbegu, wakiniambia juu ya watu ambao wamevutwa kuja kwenye ufalme, sio kwa sababu kanisa lilikwenda mlango kwa mlango kufanya uinjilisti, bali walipoona upendo huu, waliona upendo hasa, waliguswa na upendo huu, walitaka kujua zaidi kilichowafanya watu hao kutoka kanisa hilo. Walikuwa na imani tofauti kuwabariki.
Bila matarajio yoyote. Hivyo uinjilisti jumuishi ni kwa kuonyesha upendo wa Bwana katika nyanja ya kimwili, kijamii na hekima. Watu wanavutiwa na sababu za wao kufanya hivyo, na sababu yenyewe ni Yesu Kristo. Faida ya pili ya mradi mbegu ni kwamba inayaondoa makanisa ya kawaida kwenye utegemezi wa rasilimali kutoka ili kuweza kufanya mradi mbegu. Kama unafahamu historia ya umisheni wa kisasa, mojawapo ya vikwazo vikubwa vya umisheni hapo awali ni kwamba tumeacha alama ambayo kimsingi inasema bila sisi kuwa na nia ya kusema ni kwamba unahitaji msaada kutoka nje ya kanisa lililopo nje ya jamii yako mwenyewe ili uweze kudhihirisha upendo wa Mungu. Ni maskini sana, hauna chochote ambacho unaweza kukitumia kubariki, ila sio kweli. Mungu anachotuitia ni kutoa kilicho mkononi mwetu kama kijana mdogo wakati wa kulisha wanaume 5,000 kando ya ziwa. Hakuwa na chochote isipokuwa chakula chake ambacho alitoa kwa kujidhabihu na kwa hiari kumpa Yesu, ambaye alitumia na kuzidisha kwa njia isiyo ya kawaida kile ambacho mvulana huyo alikuwa amefanya. Mungu anatuita kufanya jambo lile lile. Mungu anasema, nipe kilicho mkononi mwako. Usisubiri rasilimali za nje. Anza na ulicho nacho. Sio kwamba rasilimali za nje ni mbaya, lakini Mungu anataka tusizingojee. Kwa hiyo moja ya madhumuni au faida ya mradi wa mbegu ni utusaidia kuanza kufanya mambo kwa tulichokuwa nacho mikononi mwetu na utuweka huru kutoka kwenye fikra na dhana ya utegemezi kutoka nje. Faida ya tatu, zipo nyingine, lakini ya tatu ninayotaka kuielezea ni kwamba tunapoanza na vitu vidogo inatupa uzoefu wa kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Hivyo tunapoanza kupata uzoefu, na kama vile mjukuu wangu akitembea bustanini, akicheza kwenye bembea na mambo mengine ya aina hiyo, inampa ujasiri wa kuweza kwenda nami kupanda mlima. Na ndivyo ilivyo kwa makanisa yetu. Huenda tusiwe na ujasiri wa kufanya kitu kikubwa, lakini hebu tufanye tu kile tunachoweza kwa kutumia tulicho nacho, na uzoefu huo unajenga na kutupa ujasiri wa kufanya mambo makubwa. Kuna faida tatu kuu. Faida tatu: mosi ni uinjilisti jumuishi, pili uhuru wa kujitegemea, na tatu ni uzoefu na ujasiri wa kitu kikubwa zaidi. Unaziona hizi kwenye viambata hivi hapa? Katika mfumo wa michoro inasaidia sana kuiona kwa picha na kusaidia kuikumbuka. Faida kuu tatu ziseme akilini mwako pamoja nami: uinjilisti jumuishi, uhuru wa kujitegemea na uzoefu na matarajio ya jambo kubwa zaidi. Ninachotaka kufanya sasa ni kuzungumzia sifa 10 za msingi za miradi mbegu. Tutafanya hivyo hivi punde.